Now moving on, a 48-year-old pastor, Abel Kahindi Gandhi, has been arrested and his church closed by authorities in Chakama, Malindi sub-county, following allegation of cultic activities and harmful practices. Pastor Gandhi's trouble with the law stemmed from an incident last year when a woman allegedly died during an overnight prayer session at the church. Authorities have also raised concerns about the pastor's unorthodox exorcism methods, which reportedly included instructing followers to climb the so-called tree of life within the church's ground as part of a ritual to expel demons. In addition, the pastor allegedly sold quote-unquote living water to his congregation. Gandhi has defended his practices, claiming they are divinely inspired. He further admitted to his belief in the tree of life and insisted that those who climb it undergo spiritual liberation from demonic possession.
Ngawa ama wako na mapepo wanapanda huo mti, na wakipanda huo mti mapepo yanambumburuka, yanaenda. Kwa hivyo ukiangalia sasa, hizo ni itikadi ambazo asieleweki, kwa sababu yeye aamini kumbatiza washiriki wake hata wakikufa aamini. Amesema kwamba zile taratibu za kuzika yeye ana. So sasa, na ingine la kushangaza ni kwamba hata ile register, ukienda kwa makanisa ambayo ni makanisa ambayo yanaaminika, utapata kwamba pastor hata akona register ya waumini.
Mimi ni pasta, natumia Biblia, lakini mahali nimetolewa sikujua hata nitafika kanisani. Yeah, ndio maana nimetoka hata bila Biblia. Huo ndio mti wa uzima. Ni kwa sababu wanaokuja hapa wana mapepo, wanapofika pale na kupanda mapepo wanawatoka. Sasa nitaita mti wa uzima. Hapa ndani wakati nikiwahudumia hawajapoteza maisha, isipokuwa kuna mmoja alipokuja hapa alilala siku ya pili ndio akaga kabla hata sijafika hapa kanisani, wakati huo nilipokuwa Malindi. Lakini sijahudumia mtu pale pale na akafa pale pale.
Wow, interesting.